Habari ya saizi followers wangu, nipo Mwanga, kijiji kinaitwa Nyabinda. Nimefika hapa baada ya kupigiwa simu mara kwa mara na kuelezewa kwamba katika hiki kijiji kuna mama mmoja ambaye anaishi na watoto wake ambao wote kwa bahati mbaya wana ulemavu wa akili. Lakini kubwa zaidi ambalo lilinisukuma zaidi kukimbia hapa, katika hawa watoto watatu mmojawapo anakula kokoto, nikimaanisha mawe haya madogo madogo, na akisha yala anajisaidia kama yalivyo. Pale anaposhikwa na njaa, hata akiona mifuko ya karatasi, akiona mifuko ya plastiki, akiona mawe, akiona makaratasi, pale anapoumwa na njaa, basi yeye ananyanyua na kula. Nikaamua nifike hapa nije nimuone na nimsikilize mama wa mtoto, nijue ilianzaje mpaka ilipofikia hapa, ana umri gani tangu ameanza kula haya mawe, na je, amemletea madhara au imekuwaje? Wazazi wa watoto, baba yao nikimaanisha yuko wapi au wako wapi? Yote mama ametueleza kwenye video, kwamba tuungane naye kumsikiliza na kumsaidia pale ambapo tunaweza. Nipo mkoa wa Kilimanjaro, wilaya ya Mwanga, kijiji kinaitwa Nyabinda. Kijiji kinaitwa Nyabinda. Nimekuja kumuona. Na imani wewe uliyekaa kutizama hapa haujawahi kumuona mtu anayekula mawe na kujisaidia kama yalivyo na akaishi kwa muda wa miaka 17. Fuatilia hapa.
Mimi kwa majina yangu naitwa Mode Joseph Haule, ninakaa mkoa wa Kilimanjaro, wilaya ya Mwanga, kijiji cha Nyabinda, kitongoji cha Jauma. Hali ya maisha yangu mimi kwa kweli, maisha ninayopitia, kwanza ninaishi maisha magumu sana na napitia changamoto nyingi kwa kulingana na hawa watoto, kwa sababu huyu wa kwanza anakula mawe na inatokana kwamba yani hiyo ni kwa ajili ya kwa ajili yani ya ugumu wa maisha, kwa sababu hata yani utafutaji wangu ni wa shida, na hata pia kupata kwake pia hiyo pesa pia yani ni kwa shida vile vile. Kwa hiyo muda mwingi mimi ninapokuwa sipo kwenda kutafuta, kwa hiyo yeye anapobakia hapa nyumbani, kama huyu yeye huyu mkubwa anakula mawe, hawa wengine wawili wao kazi yao ni kutembea tu mitaani, kuzurura mpaka muda ambao nitakao rudi nyumbani. Huyu mkubwa ana miaka 20 na haya mawe anakula, yani anapokuwa amekaa kama hivyo, anachezea anachezea, mwisho wake lile la mwisho anakuwa anatupia mdomoni. Ameanza kula mawe kuanzia akiwa na miaka 3. Yani kama yani uko umejisahau. Kwa hiyo ukimwangalia mkiwa wote hapa pahali, lakini akiwa peke yake anakula. Matatizo ya kiafya yapo kwa sababu akishakula hivyo akizidiwa, kwa sababu muda mwingi mimi nakuwa niko kwenye kutafuta, ni kwamba hali chakula. Kwa hiyo akishakula zile kokoto sasa zikishamzidi kusha kwenye tumbo huku nasikia kabisa zinatembea tumboni. Kwa hiyo anafika saa hatua anashikwa kama vile na homa fulani, anachoka kabisa. Kwa hiyo analala mpaka labda ukipika chakula, akishakula anaenda kwenda kujisaidia. Kwa hiyo akishajisaidia basi anarudi kuwa mzima. Kuna vyakula ambavyo anaweza kula mwenyewe, lakini kuna vingine hawezi kula mwenyewe. Kama ugali anaweza kula mwenyewe ukimpatia matonge, chai, lakini wali, makande hawezi kula mwenyewe. Ni hadi alishwe. Namuona yani kama hivyo akikaa sasa muda mwingine labda mimi labda yeye labda hajaniona mimi. Kwa hiyo anarusha anarusha, mwisho wake anakula mdomoni. Na pia akishakula pia nimegundua pia kwenye nani, kwenye kinyesi pia kinya muda mwingine yani anajisaidia yani mawe kama jinsi yalivyo vile vile kokoto tupu. Kuna kipindi nilimpeleka akiwa bado mdogo kama na miaka 5 hivi, nilienda hospitali ya Usangi, lakini sikupewa dawa ya aina yoyote ile. Nilipewa tu dawa za kwinini basi na nani na paracetamol, hamna dawa nyingine ambayo nilipewa. Kwa hakuingiza kwenye vipimo wala sikupewa majibu kwamba labda alikuwa na shida gani, kwa sababu muda mrefu anakuwa yuko mwenyewe. Kwa hiyo mimi ninapokuwa yani nisipo kwenda kutafuta, kwa hiyo anaposikia njaa, kwa yani si kwamba ni mawe tu, hata mpaka makaratasi, yani chochote kile ambacho kiko mbele yake anakula. Yani niseme kwamba yani hajitambui kabisa, yani yeye hana anacho nani anachoelewa. Maana hata kusema pia hawezi.
Msaada labda niseme tu kwamba kuna baadhi ya watu, kuna mtu labda anaweza akaguswa hata vinguo akaja akakupa, mwingine labda ni chakula, lakini si kwamba labda ni kila siku, ni mara moja moja sana. Nilikuwa naomba kama Watanzania, kwa yule mkubwa ambaye anayekula mawe, nilikuwa naomba apatiwe matibabu, ikiwezekana pia hata na shule, maana shule zao zipo, apatiwe pia na shule, na hawa wawili pia wapate shule ya kwenda kusoma ili waweze kujitambua, ili mzigo wa kuwafulia na kuwapikia upungue. Hao wengine wawili wote hawa, huyu hapa, huyu yeye kuongea anaweza, lakini hawezi kusema vizuri, na ufahamu wake pia bado ni mdogo, kwa sababu hapa alipo hawezi kufua mwenyewe, hawezi kujiogesha mwenyewe. Kwa hiyo ni mpaka yani mimi sasa ndio niwe namfulia nguo, namuogesha kila kitu. Na huyu pia ni hivyo hivyo, yeye kusema pia anajua kusema vizuri, ila ndio hivyo hivyo na yeye kufua hawezi, hawezi kujiogesha mwenyewe. Yani ni hivyo, wakishaamka asubuhi ni kwenda kazi yao ni kwenda tu kutembea mitaani mpaka jioni. Kwa hiyo nisipoenda kwenda kuwatafuta basi, maana kuna muda mwingine mpaka saa 4 za usiku bado wako mitaani. Hiyo fursa haijawahi kutokea, ila tu kuna kipindi fulani kuna watu walikuja niliitwa huko Mwanga huko wilayani, nikapanda nao wote watatu. Kwa hiyo walivyowacheki wakasema tu kwamba warudi tu shule ya nani, shule ya msingi, lakini waliporudi pale bado hali ilikuwa ni vile vile. Yani kulikuwa kuna walimu ambao walikuwa wanafundisha pale, walikuwa tu semina wakawa wanafundisha, lakini bado walikuwa yani bado yani hakuna anayejua kusoma wala hata kuna nini wala kuna nini kuandika. Na ule mkataba ulishaisha muda mrefu, kwa hiyo wako tu hapa nyumbani, hamna anaenda shule hata mmoja. Baba yao yule kule na babake, huyo na babake, na huyu pia. Yaani kila mtu ambaye nilikuwa ninaishi naye nikishazaa, akishaona mtoto yuko hali hiyo, alikuwa hakai na mimi tena. Na huyu pia ni hivyo hivyo, na huyu pia ni hivyo hivyo. Tena huyu babake alinitumia mpaka message kabisa, akaniambia kwamba huyu si mtoto wake. Mimi kwa kweli sina kazi yoyote ile ninayofanya zaidi ya kutafuta tu vibarua barua huko mtoni. Nikishuka labda mtu labda amepata samaki zake, ninamtobolea, ananilipa kama labda shilingi 2000 kwa kulingana na wingi wa samaki. Kwa hiyo ndo nakuja na nije ni wanani niwafanyie huduma watoto kwa ajili ya chakula.